Sababu umeketi chini ya baba mwenye ufahamu, naye atakuongoza na atakuridhisha ufahamu ule. Kwa hivyo ushauri ni urithi unaoridhishwa watu. Na hapa nirudie tena, kama ushauri ni urithi unaoridhishwa watu. Ushauri umebeba nini? Umebeba hekima na umebeba ufahamu, na pia tutasonga mbele kuona umebeba tena hekima, maarifa na ujuzi. Basi ushauri unabeba mambo hayo mazito mazito. Basi utakapokosa ushauri, basi dunia hii haikaliki. Dunia ile itakudharau, na dunia ikikudharau, watu wamekudharau kwanza. Dunia ikikudharau, basi aibu imekuandama, na aibu itakuwa sehemu ya maisha yako. Mnisikie vizuri, mambo haya lazima tufundishane, na lazima ushauri uendeleshwe na uenezwe mbali na karibu, ili watu wajifaidi na mambo haya. Tukuje hapa. Nimeona mtu na nimeona vijana, ninyi mnisikilize vizuri. Mwana Mungu amemjalia hekima, amemjalia akili za kimasomo, lakini sababu hana ushauri, hajui jinsi ya kutumikisha akili zake, anajiingiza katika madawa ya kulevya, anajiingiza katika pombe. Jameni, niwaulize swali moja, hiyo ni hekima ama ni upumbavu? Ukumbuke kile ambacho utaachilia katika mawazo yako, iwe ni madawa ya kulevya, iwe ni bangi utavuta, iwe ni mihadarati ya kila aina ambayo utajiingiza ndani yake, itaharibu akili zako upende usipende, itakupotezea muda wako upende usipende. Kuna mtu anauliza, na hata muguka, mtu kwani na muguka ni mbaya, kwani kuna dawa ya kulevya nzuri? Miraa ni mbaya, kwani kuna dawa ya kulevya nzuri? Ninyi lazima mtofautishe maneno ya wanabiashara na maisha. Mwanabiashara hata kama anajua kitakudhuru kile ambacho anakupa, atakupa tu, sababu anajali fedha, hajali maisha yako. Sasa mwenye hekima ndio anasimama anasema, jameni, sitaki kuangamiza akili zangu na madawa ya kulevya, sitaki kuangamiza maisha yangu na akili zangu na mihadarati, sitaki kuharibu maisha yangu na kujidunga madawa. Ile si hekima. Mtoke, sikieni toka kwa Baba. Utakapoona umeelekea njia hiyo, basi mto wa ujinga ume